Huko mkoani Katavi, baadhi ya wananchi wamepokea hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa matumaini makubwa, hasa katika sekta ya viwanda, afya na rushwa. Adolf Mbata anaarifu zaidi.
Ni moja kati ya hotuba iliyoleta matumaini mapya kwa Watanzania, hasa wa kipato cha chini, baada ya kusikiliza rais akihutubia bunge kwa ufasaha na umakini mkubwa.
Tuna wajibu wa kuyatimiza. Wanachotaka kuona ni nchi yetu kupiga hatua kubwa za maendeleo zitakazojibu matumaini yao na kutatua shida na kero za wananchi wetu.
Katika masuala ya kiuchumi amezungumzia jinsi atakavyoweza kukusanya mapato ili kuendesha nchi yetu. Amezungumzia kuhusiana na bandari, akaeleza vizuri kuhusiana na bandari, TRA pamoja na mizani ambapo atakusanya hela nyingi sana. Nadhani itatusaidia katika kujenga nchi yetu.
Mimi nashukuru kwa hotuba ya Rais kwamba imezingatia viwanda, kwamba atakapoimarisha viwanda, yani ajira zitakuwa nyingi, pia kwenye huduma za afya na kwenye huduma za ya shule. Michango inakuwa mingi kwenye huduma za shule. Mtoto anadaiwa shilingi 100 mara nini mara nini. Kwa hiyo akijaribu kupunguza hizo huduma zitakuwa kidogo, wananchi watakuwa na nafuu ya maisha.
Kwa upande mimi, kwa hotuba ya Rais niliyoisikia, na nimependa sana kwenye sekta ya viwanda, kwa kudai kwamba swala la kufufua viwanda na hata wale wawekezaji ambao waliokuwa viwanda wamepewa hivyo viwanda vyenyewe wanakuwa havifanyii kazi, lakini kwa kweli amesema kwamba atachukua jukumu la hatua kali sana kwa kusema hivyo viwanda viwe mikononi mwa serikali na viendelee kuzalisha. Kwa kweli mimi kwa hapo nimemuelewa sana na nimependa sana, najua tutafika mbali sana.
Nimependezwa sana na kauli mbiu yake ya kuweza kufufua viwanda ambavyo vingi vimeshakufa katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa mimi nilipenda sana ili wale anaweza kuteua baraza lake la mawaziri waweze kutoa kipaumbele ili waweze kufuatilia sana hivyo viwanda ili kuweza kutoa ajira kwa vijana. Nafikiri viwanda vikiwa vingi, vijana wengi wanaweza kupata ajira.
Na kuhusu muungano wetu tunaomba auzingatie uende vizuri, kusiwepo na kama leo ilivyotokea wabunge wametoka, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo hilo swala tunamuomba kabisa alisimamie vizuri na liende vizuri, ili tuendee muungano wetu uendelee kuwa vizuri na amani iendelee kuwepo Tanzania.
Hajapindisha kitu chochote, nimefurahika nayo maelezo yake. Huduma bure kama wanafunzi, wazee, anasema atatuangalia. Nashukuru sana.
Hotuba yake mimi naipenda alivyozungumza, kwa hiyo na sisi vijana tutafanya kazi kama anavyosema, asiyofanya kazi na asile. Kweli mimi nimeipenda hotuba.
Hayo ndiyo maoni ya hapa mkoani Katavi. Mimi ni Adolf Mbata, TBC.